Wala kukata makucha wala kusafisha nywele zake. Mwanamke anachakarika hapo, hawamsemeshi watu. Subhanallah, hawamsemeshi watu wala astahili kuishi na watu, anakuwa kama mzoga. Hayo yote dini imekuja ikayakataza, ikayatahadharisha. Kwa hiyo yangine yote ya kubakia mwanamke anaweza kayafanya. Yenye tumekataza matano ndo ambayo mwanamke atayafanya kwenye eda. Kuna jambo lakini lingine ile muhimu au mambo mawili ni muhimu tuyafanye, tuyabainishe. Je, mwanamke inajuzu akiwa kwenye eda aitike simu azungumze? Naam, inajuzu aitike simu, achati, azungumze, hamna tatizo lolote. Pakija mtu hata mwanaume baki, inajuzu azungumze. Almuhimu afate mipaka tu ya sheria. Fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, asiregeze sauti yake akairembesha akaiweka manjonjo na matunguu. Hapana, asifanye hivyo. Azungumze tu na mtu kawaida. Hilo ni jambo la muhimu kwenye eda lizingatiwe. Na jambo la pili la muhimu kweli, Allah kwa umuhimu wake kalizungumzia kwenye Qur'ani. Fungua Suratul Baqara aya 235. Msikilize Allah. Anasema Allah, wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisai au aknantum fi anfusikum. Si vibaya mwanamke akiwa kwenye eda mkamtumia tauria, mkamtumia mafumbo katika kumpiga mistari, katika kumchumbia, au mkamtumia kinaya, kujiazima maneno, mkaweka sehemu si sehemu yake. Alima Allahu annakum satadhkurunahun walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah anajua kwamba wanawake mtawapenda wakiwa kwenye eda zao na mkaahidiana, bana wewe vumilia kwenye eda yako, usijali, usimkubali mwanaume, usikubali kurudi, eda yako ikiisha mimi nitakuoa. Hiyo ni haramu, Sheikh. Ndo Allah kamalizia illa an taqulu qawlan ma'rufa, isipokuwa ukimwambia maneno mistari. Qawlan ma'rufa hapa ni mistari, Sheikh, usifanye mchezo. Lakini mistari gani? Ya mafumbo. Kwa hiyo haifai kumpiga mistari ya waziwazi mwanamke akiwa kwenye eda, ni haramu, Allah amekataza. Akasema wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Ni haramu usimzungumzie masala ya kumuoa mwanamke iko kwenye eda mpaka eda yake iishe. Ili jambo lizingatiwe, limefichama, watu wengi hawalijui. Ndio maana hili swali nilikuwa nastahili kulijibu kwenye audio ndogo tu, lakini kuna baadhi ya mambo yako yananidhihirikia, naona kuyaacha haifai kwa sababu yamekhalifiwa kwenye jamii. Hili swali nilikuwa nastahili nijibu tu kidogo, nishamaliza kwenye audio moja, lakini zimekuwa audio tatu. Kwa nini? Kuna mambo ya umuhimu, watu wanatongozana kwenye eda. Mtu kwenye eda unamwandikia meseji ya matunguu, ya mautamu, haifai hata kidogo. Mungu alikataza hapana kwenye hadithi, kwenye Qur'an. Hiyo inakuonyesha kwamba ni jambo lizito, watu wakome, wafuatilie vizuri. Na miongoni mwa mistari unaweza kutumia katika mwanamke kwenye eda, unaweza ukaenda pale ukaambia bana, ukaingia tu ukaenda kumsalimia, ukakaa pale. Sio vibaya kuenda kumtembelea mwanamke kwenye eda, ukamwambia na mimi nataka nioe, nitaoaga inshallah baada, ukaprecise, ukatazama eda yake itaisha lini, miezi 4 na siku 10. Ukamwambia baada ya miezi 4 na siku 10 nitatafuta mchumba. Kama ni mwanamke yuko na akili atafahamu huyu anataka nini. Au umwambie mwanamke hivi mume wako amekufa, inshallah kuna khairi na kungoja mbele. Sio vibaya. Abu Jaafar Muhammad ibn Ali ibn Hussein katika familia ya Mtume swalla sallam aliingia kwa mwanamke mmoja anaitwa Sukaina. Huyu mwanamke alikuwa kwenye eda yake. Alipoingia akamwambia, hivi unajua kama mimi niko katika familia ya Mtume Muhammad swalla sallam? Yule mwanamke akawa yuko na akili sana, kana huyu yuko anajisifu. Maana yake katika mistari kujisifu mbele ya mwanamke unajisifu, unamwambia niko hafidh Qur'an, mimi niko shehe nani. Hiyo ni katika mistari. Ule mwanamke akawa yuko na akili. Naam, kuna baadhi ya wanawake akili zao ziko miguuni. Ukimpiga mistari ya mafumbo haelewi. Baadaye anakuja kuolewa na mtu mwingine, bana wewe nilikuwa ni kujiandalia. Ah, mbona kuniweka wazi wewe naye? Mpaka kila kitu uko wazi kwenye eda haifai kuwekwa wazi ndugu yangu. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Sukaina akawa yuko na akili, akamwambia ghafara Allahu laka ya Aba Jafar innaka rajulun yu'khadhu ank takhtubuni fi iddati. Akamwambia Allah kusamehe, wewe ni shehe mkubwa, unanipiga mistari niko kwenye eda.
Ule akamwambia Abu Jafar, akamwambia mimi sijakupiga mistari, mimi nikwambia tu niko katika familia ya Mtume basi. Na inapokelewa kwenye isnadi ambayo imekatika. Mtume swalla salam aliingia kwa Umu Salama, iko kwenye eda ya Abu Salama, alifiliwa Umu Salama na mume wake Abu Salama. Mtume akamwambia laqad alimti anni rasulullah, laqad alimti anni rasulullah wa khairati. Hivi Umu Salama, unajua kama mimi ni mtume wa Mungu? Na hivi unajua kama mimi Allah ananipenda sana kuliko watu wengine, wa maudhi'i fi qaumi. Hivi unajua hata kwenye Wakuraishi katika Waislamu niko sehemu kubwa. Umu Salama akamwambia unataka nini sasa? Kumbe mtume yuko na anamkumbusha Umu Salama kama mimi nitakuoa ukimaliza eda. Lakini tuweke mambo ya wazi, je, hiyo eda ni kwa wanawake wote ambao kwenye eda au kumpiga mwanamke mistari ambayo si ya wazi ya mafumbo inajuzu kwa wanawake wote kwenye eda? Tunakwambia kuhusu mwanamke ambaye kwenye eda kufiliwa, walikubaliana ulama kwamba inajuzu, bali Qur'ani imeashiria hilo. Au mwanamke ambaye alipewa talaka ambayo mwanamume hatomrejea, hapo inajuzu umtumie mistari hiyo kwenye eda yake. Lakini ikiwa mwanamke yuko kwenye eda mwanamume wake atamrejea, hapo inavyodhihirika kwenye kauli za ulama, haifai kumpiga mistari mpaka amalize eda yake, na Allah anajua zaidi. Masala kwa sababu tuyazungumze zaidi hapo, lakini kuna vitu vingi tuviache ili tusiwachoshe. Wallahu a'lam.